Sana ndugu zangu kwa kuweza kufika mahali hapa kuhudhuria hafla hii ndogo ambayo nitaieleza kwa kina kusudio na malengo katika hafla hii. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Mwenga maarufu kama Mo Quality, mkurugenzi mtendaji wa Mo Quality Business Center, na pia kwa kuanzisha hili jambo ni mkurugenzi wa mashindano haya ya Mo Quality Ndondo Cup 2023. Nipo hapa mbele yenu kwa lengo la kujitambulisha kwenu viongozi wa chama cha mpira wa miguu Mlefa, viongozi wawakilishi wa timu mbalimbali ambao mmefika hapa, bila kuwasahau wanahabari na wadau wote wapenda michezo katika jiji la Mbeya. Mashindano haya kwa kushirikiana nanyi, lakini nikiwa na malengo yafuatayo. Lengo la kwanza likiwa ni kuibua na kuendeleza vipaji vya wachezaji chipukizi waliopo nje na ndani ya mkoa wa Mbeya. Kama mnavyofahamu, Mbeya ni jiji ambalo limebarikiwa sana vipaji. Kwa kulionea hilo nikaona ni vema na mimi kwa kidogo nilicho nacho kuweza kuhakikisha kwamba tuna support vipaji hivi na kuhakikisha wale wachezaji ambao walikuwa hawaonekani basi wanaonekana. Pia tuna lengo la kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwatengenezea daraja na ukaribu baina ya wachezaji wa vilabu na kuvisaidia vilabu vya mkoa wa Mbeya kuwaona wachezaji. Kama unavyofahamu, jiji la Mbeya lina baadhi ya timu ambazo zinashiriki ligi kuu na ligi daraja ya kwanza na baadhi ya kutoa elimu ambapo kuwasaidia vijana waweze kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi na tabia hatarishi zingine ambazo jamii tunazikemea. Pia tutaendelea, lengo lingine ni kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Kama mnavyofahamu, tatizo la ukatili wa kijinsia limekuwa ni janga kubwa sana katika nchi zetu za Afrika, especially katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo tutatumia jukwaa hili kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na kuhakikisha kwamba tunakemea na kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na lengo lingine ni lengo la kuwaunganisha jamii iwe kitu kimoja, na kupitia michezo Mo Quality Mbeya Ndondo Cup, kwa mamia ya vijana wataondoka na mawazo, fikra zenye kuhakikisha kwamba zinawafanya vijana hawa wanakuwa busy na michezo na kukemea vitendo vingine vya kihalifu. Kwa hiyo tutaleta amani kupitia michezo ambayo itakuwa inafanyika. Tunatarajia nini sasa? Tunatarajia mambo yafuatayo. Kupitia mashindano ya Mo Quality Ndondo Cup, vijana zaidi ya 5,000 watapata elimu sahihi kuhusu kupiga vita vitendo vya ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Pia tunatarajia pia zaidi ya wachezaji 50 kutoka timu mbalimbali watapata timu na kusajiliwa na timu za madaraja mbalimbali, mfano daraja la 4, daraja la 3, daraja la 2 na mwisho ligi kuu. Hivyo tutasaidia kutimiza ndoto za vijana kufanikiwa kupitia michezo. Kama nilivyoeleza hapo awali, wachezaji watatumia jukwaa hili la Mo Quality Ndondo Cup kuhakikisha kwamba wanaonekana, na wakishaonekana watatimiza ndoto zao. Kuna mtoto yuko kijijini kule anatamani kucheza ligi kuu, lakini atacheza vipi? Atacheza kupitia hii Mo Quality Ndondo Cup. Kama unafahamu, mashindano haya ya ndondo mara nyingi yanatoa wachezaji kwa kiasi kikubwa. Nyie wenzangu na mimi tunawafahamu wachezaji wengi ambao tutakuwa hatuna haja kuwataja, ambao wametokea katika mashindano haya haya ambapo wamepanda kuelekea ligi kuu na wengine wanacheza professional soccer katika nchi mbalimbali. Sasa nije kwenye zawadi. Kama jukwaa ambalo timu mbalimbali zitaweza kuwaona wachezaji na kuweza kuwapandisha na kuwatumia katika timu zao. Pia katika jukwaa hili la Mo Quality Ndondo Cup tunategemea litatumika zaidi katika kutoa elimu ya afya, masuala ya ujinsia wa vijana, kuhusu kujikinga na maambukizi ya VVU. Tutashirikiana na baadhi ya mashirika mbalimbali ambayo yataonyesha nia kwa ajili ya na serikali kwa ujumla kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali. Kama mnavyojua, katika tafiti ambazo zimeonyesha vijana ndio tuko kwenye hatari kubwa sana ya kupata kwa mtindo upi na zitakuwa ni zawadi zipi. Mashindano haya tutaanzia kutoa zawadi kwa washindi wale watatu kwanza, Ambao ni mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Zawadi zingine ambazo zitakuwa zinatolewa kulingana tutakuwa tunaona kama kutakuwa kuna support nyingine au tutakuwa tunaona tunafanyaje, lakini kwa kuanzia tu Mo Quality imejiandaa kwa kutoa zawadi zifuatazo. Tutatoa zawadi ya mshindi wa kwanza ambao tutampa fedha taslim milioni 2. Zawadi kwa mshindi wa pili wa mashindano tutampa zawadi ya milioni 1, na mshindi wa tatu tutatoa shilingi 500,000. Hivyo ndivyo mtiririko wa zawadi ambao tutakuwa natoa. Zawadi zingine kwa sababu kutakuwa kuna vikao, kutakuwa kuna nini, mtakuwa mnafahamishwa kulingana ambapo zinaendelea kupatikana au ofisi kama ofisi itakuwa inaona inaweza kusupport kiasi gani. Utaratibu utakuwaje katika ushiriki?